Habari zenu. Naitwa Winslet Ashioya na nimeokoka. Sasa neno ya leo inakuja kwa Luke 1 chapter 13. Luke chapter 1 verse 13 to 17. Inasema, "But the angel said to him, 'Do not be afraid, Zachariah, for your prayer is heard, and your wife Elizabeth will bear you a son, and you shall call his name John. And you will have joy and gladness, and many will rejoice at his birth. For he will be great before the Lord, and he shall drink no wine, no strong drink, and he will be filled with the Holy Spirit, even from his mother's womb. And he will turn many of the sons of Israel to the Lord their God. And he will go before him in the spirit and power of Elijah, to turn the hearts of the fathers to the children, and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready for the Lord a people prepared." Amen. Hii ni Angel Gabriel anaambia Zakaria. Now, these words zenye anasema, it was about John. Si ndio? Before he was even born, huh? God already prophesied upon his life. Amen? Amen. Before you were born, Mungu tayari alikuwa ameshasema huyu atakuwa hivi, this person will be great, this person will be holy, this person shall do this, this and this. Amen? Amen. Hata mzazi anapokuwa na mtoto tumboni, anasemaga Mungu bariki huyu mtoto, akuwe obedient, respectful. Ama nadanganya?
Hapana.
Sidanganyi. Before you were born, before even you were formed in your mother's womb, Mungu tayari alikuwa asha prophesy, this child will be my own, this child will be great, this child will be holy. Amen? Amen. Amen? Amen. Now, if you go to Luke chapter 1 bado, verse 30 to 33, it says, "And the angel said to her, 'Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God. And behold, you will receive in your womb and bear a son, and you shall call his name Jesus. He will be great and will be called the Son of the Most High. And the Lord God will give him the throne of his father, and he will reign over the house of Jacob forever, and of his kingdom there will be no end.'" Amen?
Amen.
We have Jesus and John. Wote wawili waliambiwa they will be holy. Wote wawili waliambiwa they will be great. But mission zao zilikuwa tofauti. Tunaweza kuwa sisi sote tuko hapa, but we all have different missions. We have different purposes. Amen? Amen. Kenye Mungu amekutabiria wewe si the same na mwenye ako kando yako. Amen? Amen. Lakini what is common is that they will be great and they will be holy. Hiyo ndio common kwa wote wawili. They will be holy and they will be great. That is the wish of the Lord today, for us to be holy and to be great. Amen? Amen. The title of the word is having a different heart. Kuwa na moyo tofauti. Amen? Amen. The reason as to why tunakumbuka John hadi wa leo, Yesu hadi wa leo, our prophets, Prophet Nehemiah, Prophet Jeremiah, Moses, au wote, the reason tunawakumbuka hadi wa leo ni kwa sababu walikuwa na moyo tofauti. People's hearts were filled with sin, walikuwa na moyo chafu, lakini Mungu akawaita wao to have a different heart, their heart to be holy. Amen? Amen. God is calling you to have a holy heart. Moyo tofauti. And if you do, let me tell you, ukimwachia tu akufinyange, eh? Akujaze na uwepo wake.
Utashangaa. Eh? Because you'll be filled with his love. Utakuwa umejazwa na uwepo wake. Mtu akikuona anashangaa. When the devil sees you, anaachana na wewe. That's why even when Jesus was tempted, hakufall into temptation because he knew what was in him. He knew who called him. He knew who chose him. Alijua ni nani anaserve. Because he had that great heart, ndio maana hakufall into temptation. He had a heart which was faithful, filled with his love, filled with his patience, filled with his grace. Ndio maana hakufall into temptation. And that is possible for every one of you. Ukimwacha akuongoze. Amen? Have a different heart. Au imejawa na dhambi. Si ndio? Si kila mtu. But these days ukiona watu wakipigana, mtu anachukua simu anaanza kurecord. Hiyo ni but usiwajudge. Okay? You should be the different person. Usifanye kama wengine. Be different because God has a different purpose for you. Even though aliita John, akaita Jesus. Now he's calling you today. Have a different heart. Kuwa na moyo ambao hadi siwezi explain, lakini Mungu anaweza. Anaweza. Amen. Na hadi ukiimba worship, those are declarations. Mungu anaweza. Unafaa kuimba hadi uruke juu, maana anaweza kwa maisha yako. Amen. Unafaa kuimba unasikia. You start smiling because of the grace of God. That's how you will know you have the Holy Spirit in you. Kama una delight, kama una find happiness. Ukisikia tu Mungu anatajwa, una find tu happiness. Huh? Unasikia mtu amekwazwa, unaenda tu unamsaidia. Having a heart that is filled with compassion. Mtu unaona amepita, hayuko hali nzuri, unaenda unamsaidia. That is what God is calling us today. Because Jesus alienda each day akiserve the people, yet yeye ndo anafaa kuwa served. Yesu alipokuja, people walikuwa wanatarajia mtu mwenye anakuja na chariots, amebeba pesa inamwagika, but Jesus was a very humble person. We should all have humble hearts. Amen? Amen. Because hata nisirudie tu, hiyo ni kama inaniwasha. God has great things planned for you, but however, God is still calling you because he is able to change you. Amen? Amen. Sasa, fungua, please open Luke chapter 9. Verse 29. So, if you accept, ukiamua Mungu akufinyange, Akumold vile yeye anataka, this is what will happen. And as he was praying, the appearance of his countenance was altered, and his raiment became dazzling white. If dazzling white ni nyeupe, you see the way, sifai kusema men, wazee vile wamevaa white, mtu akikuona hata kama umevaa yellow, in the spirit hivyo ndo utakaa. Amen? Amen. Mnaelewa? Nani amevaa? Peter, Mr. Peter. Mnamwona kila mtu? Naona hadi light vile anakaa smart, ndo? Now, mtu hata kama uko ng'ambo gani, when you have the Holy Spirit in you, hivyo ndo utakaa. White. Why? Because you have decided to let God take control. Amen? Amen. Wangapi wanasema watakuwa na moyo tofauti? Mnaogopa? Mimi sinaogopa. You are supposed to declare. The only reason as to why the devil huwa anashinda na huwa ashindi saa zote, but anashinda katika maisha yako ni kwa sababu umejazwa na uoga. Let me tell you, hey, Jesus alipokuwa, where was he? Sijui alikuwa wapi, but Acha tusome. Sitaki kuguess. Luke chapter 4, verse 33. And in the synagogue there was a man who had the spirit of an unclean demon, and he cried out with a loud voice, "Ah, what have you to do with us, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us? I know who you are, the Holy One of God." But Jesus rebuked him, saying, "Be silent and come out of him." And when the demon had thrown him down in the midst, he came out of him, having done him no harm. Amen. When the demon was trying to acknowledge Jesus, alimsilence. He had the power of the tongue. And the Bible says that we are made in the image of the Lord. Amen. So you also have that authority. Kama umesema leo ninaenda kazi nipate pesa, utaenda na upate. Kama umesema mashida yameisha leo, hiyo visarakasi vita imeisha leo, itakuwa. Kama umesema na maisha yangu ijawe na favor, declare and decree and it will be done. Amen. So don't let fear overrule you. Usiache uoga iku overtake. Nauliza tena, nani anasema atakuwa na moyo tofauti? Amen. Na Mungu amekuona. Sasa kuweni na moyo tofauti, because ukiwa na moyo tofauti utakumbukwa hadi na watu hujawahi jua. You see, like John anijui na mimi namjua, because Mungu aliacha Mungu atake control from his birth na akafuata ile Mungu alisema, na alikufa akifanya kile Mungu alisema. Don't be afraid to fight for God, because he will never be afraid to fight for you. In fact, hata kama hujaokoka bado Mungu anakupigania. Haijalishi mahali umetoka, hata kama hujakuwa na moyo different, he still loves you. Na kama Mungu angekuwa anachagua watu kwa sababu ya uzuri wako, ati mimi ni mzuri ndio maana ananichagua, sisi sote tungekuwa tumekufa, juu watu wengi ni wabaya, hadi mimi ni mbaya, tumekufa. But he chooses people because of how great he is. Amen. Ndio maana we are all alive today. He has given us another chance to serve him. Amen. How many are willing to serve him? Mnaogopa nini? You don't know that you're even greater than the devil. Hamjui? Haya. Hamjui? Hebu jueni, mimi nawaambia. Amen. Mimi nawaambia leo, you're greater than him. Hiyo shida unapitia, those are just temptations. Don't tell God how big your problems are. Tell your problems how big your God is. Amen. Because he's big. Amen. Kuweni na moyo tofauti. Na I assure you, Mungu atawatendea. Because the people wenye watu wenye naangalia saa hii ni vile tu hamuoni kenye naona, lakini mnang'aa. Kuweni na moyo tofauti. Ningeonyesha demonstration but nimesikia masaa imeenda. Sasa sitaonyesha those, Mungu atajalia siku nyingine. But open Psalms 34 verse 8. It says, "O test and see that the Lord is good. Happy is the man who takes refuge in him." Go, go, and then test. Tell God to mold you. Tell God to place a different soul in you. That ninataka kumjua, ninataka kumpenda, ninataka yeye a lead. Si ndo amewaambia? Oh, test and see that the Lord is good. Go and tell him. Because before you even call, he answers. While you are yet speaking, he hears. So hadi before you look for the words, God knows your heart. Na anajua ni wapi atarekebisha. No matter how long it will take to change your heart, he will still be there. No matter how many people utahitaji kwenda kwao ndo ukue Who he wants you to be. He doesn't care as long as you are with him. Amen. God will do anything for you. So, have a different heart. Kuwa na moyo tofauti. Usitake kufuata hao wengine. Si nzuri. Don't do the right. If something is good, sorry, if something is bad, it is bad, even if everyone is doing it. Hata kama kuna kitu mbaya inafanywa na watu wengi. For teenagers, boyfriend, girlfriend, sijui bangi. If it is bad, it is bad, even if everyone is doing it. So have a different heart, have a different purpose. Amen? That is the word of God. Amen.